Wasio safi,
Wasiopenda ukwao,
wasiopenda wa kwao.
wasiotaka kufanya.
Mtu anaweza akaenda baa ananunulia watu kreti za bia, lakini hawezi kununulia familia yake, hawezi saidia ndugu zake. Lakini ukuta baa anajiona ni mtu mzuri, anatumia fedha sana, anatumia fedha.
Amina.
Anaweza kununulia watu baki pombe, anaweza kununua malaya akamuunga nyumba, magari, lakini hawezi saidia watu wa kwao, hawezi kuwakumbuka watu wa kwao.
Amen.
Anaweza kukopa hela aende kutunza kwenye vigodoro, aende kutunza kwenye vigoma, lakini hawezi kopa hela asaidie mtoto wa ndugu yake aende shule. Ndio watu wa leo, ni watu ambao wamepungukiwa upendo ndani yao, kwa sababu wamekosa kupendana wao kwa wao, wanapoteza upendo hata kwa Mungu aliyewaumba. Hello? Mtu anaweza kafurahia baa inafunguliwa, lakini ikifunguliwa kanisa kwake ni shida. Baa ikifunguliwa anafurahia na wanaenda kuzindua na kunywa na bia. Kikipita Kigoma wanakikimbilia, wanataka kuangalia Kigoma kina wadada wa aina gani, lakini kanisa kwao ni shida. Nyumba za ibada kwao ni nini? Ndio utajua upendo wa wengi umefanyaje. Elia anamwambia Mungu, watu hao wameua manabii wako wa kweli. Manake kulikuwa na manabii wa kweli na wanaona ukweli wa manabii, lakini wanaenda wanawaua, wanataka kubaki na waganga wa kienyeji kwa sababu ya upendo. Kama hutakuwa na upendo na Mungu unayemwabudu, never, Mungu hawezi kukutana na maisha yako.
Amen.
Mungu hatafuti watu wanaotaka kupokea, Mungu anatafuta watu wanaompenda. Mungu hatafuti watu wanaotaka kupokea, Mungu anatafuta watu wanaompenda, ili aweke nao commitment ya maisha, ili aweke nao maagano kwenye maisha yao, ili apatane nao.